Ni kwamba ofisi ya Rais William Ruto ilitumia shilingi milioni 800 katika mwaka wa kifedha uliopita kuchapisha stakabadhi za afisi yake. Ripoti ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o pia imeonyesha kwamba Ikulu ya Nairobi ilitumia shilingi milioni 400 katika mwaka huo kukarabati na kutia nakshi Ikulu. Mwanahabari wetu Emmanuel To anatuarifu mengi.
Ripoti hiyo ya mdhibiti wa bajeti ya serikali Margaret Nyakang'o iliyochapishwa Jumanne imeweka paruanja matumizi ya serikali kuu katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 mwaka 2025, ikieleza namna serikali ilitumia bajeti nzima ya shilingi trilioni 4. Katika matumizi hayo ambayo yameibua maswali kadhaa, afisi ya Rais William Ruto ilikabidhiwa bajeti ya shilingi bilioni 4.6 kwa matumizi yake. Afisi hiyo ikitumia shilingi milioni 817 kuchapisha stakabadhi muhimu za afisi ya rais, zikiwemo kadi za vyeti muhimu, kadi za mwaliko, kadi za kuegesha magari na kadhalika. Fedha hizo zikiwa wastani ya shilingi milioni 68 kwa mwezi na shilingi milioni 2.2 kwa siku kwa uchapishaji tu. Afisi hiyo ambayo ina takriban washauri 20 tangu Rais Ruto kuchukua mikoba ya uongozi, pia ilitumia shilingi bilioni 1 kuwalipa washauri wa maswala kadhaa wakiwemo washauri wa maswala ya Kenya na Sudan Kusini waliotia kibindoni shilingi milioni 62, washauri wa mamlaka ya rais ya msamaha wakipokezwa shilingi milioni 46, washauri wa kupambana na ugaidi shilingi milioni 450, washauri wa maswala ya uchumi na kijamii shilingi milioni 97, washauri wa sera shilingi milioni 150 na washauri wa asasi za serikali robo milioni. Afisi hiyo pia ilitumia shilingi bilioni 1.9 kwa kuendesha shughuli zake za kila siku. Ikulu ya Nairobi pia haikusazwa kwenye matumizi ambayo Nyakang'o amemulika kwa tochi kali. Katika bajeti yake ya shilingi bilioni 12, waendesha jumba hilo la urais walitumia shilingi milioni 399 kufanya ukarabati wa Ikulu. Hadi sasa Ikulu hiyo imetumia shilingi bilioni 1.17 katika shughuli za ukarabati tangu mradi huo uanze mwaka 2015. Takriban majuma matatu yaliyopita, Rais William Ruto alimtembeza mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye jumba hilo ambalo lilionekana kukaribia kukamilika baada ya ujenzi kushika kasi katika siku za punde. Ripoti ya mdhibiti wa bajeti inasema jumba hilo limekamilika kwa asilimia 66 likitarajiwa kukamilika kabisa mwaka 2027. Gharama ya ukarabati inatarajiwa kupita gharama ya kujenga jumba hilo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Serikali kuu ikishirikiana na shirika la kitaifa la afya ya mimea nchini.